Njia za Mungu, hiyo dhamira zetu zitatakasika. Si kwamba Yesu alimwaga damu ufanyange dhambi huko halafu ukuje useme hapa umetakasika. Hapana. Inafaa ujilinde. Inafaa ulinde hiyo nafsi. Hata kama uko huko manyumbani, hata uko katika shughuli zako, hata kama uko kwa wapendwa wako, wacha ulinde hiyo nafsi yako. Ili kazi Yesu alifanya msalabani, damu aliyoimwaga msalabani ikaweze kukutakasa. Tujue kwamba hiyo damu hiwezi takasa dhamira ambayo ni chafu. Hiwezi takasa ambayo ni kitu kimenajisika. Na kama yeye alijitoa juu mbinguni, akakuja hapa duniani akafanyika mwanadamu ili tuweze, akafa msalabani, na sisi kama wanadamu tukamkataa, na akaweza kutusamehea na akatundikwa msalabani kwa ajili yetu. Ni upendo wa aina gani wapendwa? Hata sijui kama kuna mmoja wetu anaweza kuwa na upendo kama huu. Hakuna, na haitawahi patikana. Bwana Yesu asifiwe. So hata Biblia inatuambia, linasema basi ni zaidi aje damu ya Yesu? Ni zaidi aje damu ya Yesu? Ni zaidi aje damu ya Yesu ambayo kwa Roho wa milele aliyejitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka iliyo isiyo na mawaa, inatusafisha dhamira zetu, inatusafisha na kuondoa mawaa iliyo ndani yetu, inatusafisha na kuondoa uovu ulio ndani yetu, inatusafisha na kuondoa uchafu ambao sisi tumejiweka ndani. Wakati unasafisha dhamira yako, unakubalika mbele za Mungu. Wakati unaosha dhamira yako, unaenenda katika njia za Mungu, utasomeka kama barua, utakuwa na tabia nzuri, utaelekeza wengine kwa Mungu. Lakini kama dhamira yako ni chafu, tujue kwamba chenye kinatoka ndani yetu ndiyo kinajiwasilisha juu mbele zetu. Chochote kilicho ndani yako kinaonyesha dhamira yako iko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Unapotakasika dhamira yako mpaka ukuwe mtu wa kuomba. Dhamira yako iwezi takasika kama wewe huombi. Dhamira yako iwezi takasika kama wewe hutubu. Mpaka ukuwe mtu wa kutubu. Dhamira yako iwezi takasika kama huwezi kuwa mtu unayejali na kuombea wapendwa wengine. Iwezi takasika kama wewe huwezi jali na kuenenda katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wengi katika hii wokovu, lakini mara nyingi huwa hatutubu. Tunajipea haki na kila mara tuko kwa dhambi. Kila mara tunatenda dhambi. Kila mara watoto wetu wanatenda dhambi. Kila mara wapendwa wetu wanatenda dhambi. Lakini sisi bado tuko hapa, hatuwezi beba hiyo mzigo, tuuchukue ili tuweze kuokoa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. So kama tunataka dhamira zetu zitakasike, tubebe huo mzigo wa maombi, tubebe huo mzigo wa kuombea wenzetu, tubebe huo mzigo wa kujali wenzetu. Kila kitu tunapokifanya, chochote tunafanya, tubebe mzigo ili dhamira zetu zitakasike. Wapendwa, hata wakati dhamira yako inatakasika, unaweza penda hata ya mwenzako itakasike, ili muweze kufaulu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini kama wewe ni mchoyo, huwezi taka wengine watakasike, hata yako itatakasika. Ujue huko mbinguni wachoyo hawataingia. Lakini kama utaombea mwenzako, utamuelekeza katika njia za Mungu na dhamira yako itakasike, wewe ni mmoja wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu Kristo hangekubali kumwaga hiyo damu yake, sisi tungepatikana kweli. Hakumwaga kwa kabila lolote, hakumwaga damu yoyote kwa taifa lolote, alimwaga kwa ajili ya watoto wa Mungu wote, kwa ajili ya kanisa likaweze kutakasika dhamira, likaweze kuingia mbinguni. So tukiwa mahali hapa, wacha tuzingatie kutakasa dhamira zetu. Wacha tuzingatie kutakasa dhamira zetu katika mienendo yetu, katika mazungumzo yetu, katika njia zetu, tuenende katika njia za Mungu ili dhamira zetu zitakasike. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kujilinda sana, tuwe watu wa kujitenga sana, tuwe watu wa kuwa katika njia za Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Utampendeza Mungu na utaenenda katika njia za Mungu wakati umetakasika. Hata kama unamhudumia Mungu, huduma yako inaweza kukosa kukubalika kama dhamira yako si safi. Na huwezi kupendeza Mungu kama dhamira yako ni chafu.
Na kila mmoja anajitambua, kila mmoja anajijua, kila mmoja anajifahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukitaka kutakasika dhamira, lazima tuwe na moyo safi. Kama kitabu cha Mathayo 5:8 vile inasema, heri walio na moyo safi, au wametakasika dhamira. Kama moyo wako ni msafi, dhamira yako ni safi. Kama moyo wako ni mchafu, dhamira yako haikubaliki kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwaje na moyo msafi na uenende katika njia za Mungu? Utakuwaje na moyo msafi na unaokoka Jumapili? Utakuwaje msafi na kwa kazi yako unanena maneno matamshi mabaya na masengenyo na fitina? Bwana Yesu asifiwe. Tujitenge na hizo vitu zote ili mioyo zetu zitakasike, ili mioyo zetu zikuwe safi. Chenye kinatoka ndani kidhihirishe kwamba dhamira zetu ni safi. Chenye kinatoka ndani kikaweze kumpendeza Mungu, na chenye kinatoka ndani kikaweze kuokoa nafsi ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. So tukuwe na mioyo misafi ambayo itamtukuza Mungu, mioyo misafi inayonena kuhusu Jehova, mioyo misafi ambayo inamwabudu Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Haleluya. Tusilale, tusilale mama. Bwana Yesu asifiwe. Tukilala dhamira zetu ni safi, dhamira zetu si safi, kwa sababu dhamira yako unaiweka tayari on out, kila wakati ikuwe safi, kila wakati ikuwe alert. Lakini ukilala utapitwa, ukilala hutasikia, ukilala hutaandalika, ukilala utajipata umelala na hutakumbuka kuamka. Bwana Yesu asifiwe. So tusilale ili dhamira zetu zitakasike, tusilale ili tukasikie hili neno litusaidie tuweze kuandalika na tusafishike. Bwana Yesu asifiwe. Katika Timotheo wa kwanza mstari wa kwanza 5. Timotheo wa kwanza mstari wa Timotheo wa kwanza 1:5. Wacha tuone jinsi Mungu anataka tukae. Timotheo wa kwanza 1:5. Neno linasema kusudi ya maagizo haya ni upendo utokao katika moyo safi, dhamira njema na imani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia neno la Mungu linasema, sio mimi nimesema, nimelisoma neno la Mungu na nitarudia tena. Kusudi ya maagizo haya ni upendo utokao katika moyo safi, dhamira njema na imani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maagizo tumepewa, kuwa na dhamira safi. Bwana Yesu asifiwe. Bila dhamira safi hujatimiza hayo maagizo. Hiyo ndio Timotheo anasema, bila kutimiza hayo maandiko hujasafishika, kwa sababu neno la Mungu linasema kusudi ya maagizo haya yatimie, kusafishika dhamira ni upendo. Kama dhamira yako ni safi, uko na upendo. Kama dhamira yako ni safi, upendo umejaa ndani yako. Upendo unabubujika ndani yako kama dhamira yako ni safi. Kama dhamira yako ni safi, uko na moyo msafi. Kama dhamira yako ni safi, moyo wako unabubujika usafi. Moyo wako ni msafi, utakuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, upendo wetu uko wapi? Upendo wetu uko wapi? Dhamira zetu ni safi. Kama ni safi, upendo wetu uko wapi? Ninapopatana na mwenzangu siwezi hata kumsalimia, niko na upendo? Ninapopatana na mwenzangu siwezi hata kumuuliza hali yake, niko na upendo? Sina upendo. Lakini kama dhamira yangu ni safi, nitapenda hata mwenzangu, nitajali hata mwenzangu, nitaenenda na kumjulia hali, nitaomba kwa ajili ya mwenzangu hata kama sijampata. Lakini saa hii tuko na unafiki kwa sababu tunafanya vitu ambazo hazimpendezi Mungu, kwa sababu hatuna upendo. Na tusipobadilika, tafadhali Mungu atusaidie tubadilike, bure tutakosa ufalme. Na lazima tubadilike kwa sababu si tumejinyima kila kitu. Tumeachana na shughuli zote tukaja ili tuandalike dhamira zetu, na leo hii ndio tutabadilika. Leo hii ndio tutabadilisha dhamira zetu. Leo hii ndio upendo utakuwa ndani yetu. Leo hii ndio mioyo zetu itabadilishwa, kwa sababu tuko mbele za Mungu atubadilishe. Tuko mbele za Mungu atujaze na upendo. Tuko mbele Dhamira zetu zitakatakasika, tutajua kujitenga na dhambi. Atatupea hizo nguvu ambazo tutatambua dhambi na tutatambua ukweli wake. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii tuko mbele zake ili atufundishe kuenenda katika njia zake na atakase dhamira zetu tukawe tu wa kumpendeza. Tumependeza wanadamu ya kutosha, lakini leo wacha tumpendeze Mungu, wacha tufundishe jinsi ya kumpendeza, na tutakapompendeza hatutakuwa hata na ukabila, hatutakuwa na uchafu wowote wa moyo, hatutakuwa na ufisadi, hatutakuwa na unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mbele zake atufundishe. Wapendwa, wacha tufungue mioyo zetu wakati tunalisikia hilo neno. Ujue kwamba inafaa uwe na dhamira safi. Kama dhamira yako si safi, mbinguni utakosa. Kama dhamira yako haijatakasika, ambaye ni mtu wako wa ndani, hautaweza kufaulu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na tunajua kwamba amesema tukae tayari. Hakuna mwenye anajua siku wala saa, hakuna mwenye anajua wakati atarudi. Ukisema dhamira yako utaiandaa kesho, umechelewa. Ukisema dhamira yako utaiandaa kesho, umechelewa. So inafaa uiandae sasa, itakasike sasa, isafishike sasa, irekebishwe sasa, kwa sababu saa ni hii, hakuna saa ingine. Wakati ni huu, hakuna wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Wakati ni huu hata wa kusamehea. Tumebeba watu na migongo na mioyo zetu sana. Mioyo zetu zimekuwa za mawe, lakini kwa sababu hakuna kitu ndani yetu, mioyo yetu saa yote ni mawe, haina msamaha, haina kuachilia. Na huwezi kuwa na dhamira safi kama umebeba mwenzako. Moyo wako utakuwaje msafi? Inafaa moyo wako ukuwe mweupe, ukuwe msafi, ndio dhamira yako isafishike. Kama umebeba mwenzako na moyo, hujamsamehe, hujamwachilia, dhamira yako ni chafu, dhamira yako haina ungu ndani yako, dhamira yako si safi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. So saa hii sasa tuwe na dhamira ya kuachilia. Dhamira zetu ziachilie uovu, zisamehe wenzetu, tupende wenzetu na tuwajali. Kusamehe. Haijalishi mwenzako alikufanyia nini, haijalishi alikutusi, haijalishi alikunyang'anya. Ukiachilia wewe mwachie Mungu na Mungu naye atambariki. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuniambia ukibeba mwenzako na umsamehi, unapenda aingie kweli? Hupendi aingie. Sasa ni mbingu gani utaingia na uwezi kujali mwenzako ukamsamehea muingie pamoja? Kuna mwenye ako na mbingu yake hapa? Sisi wote tunang'ang'ana tuingie. Na kama unang'ang'ana, kwa nini usipende mwenzako pia aingie? Kwa nini usimsamehee pia na yeye aingie? Kwa nini usimwachilie pia na yeye aingie? Kwa nini usipende mwenzako pia na yeye aingie? Ili tukaweze kuingia, kwa sababu tumesikia hapo mwanzo Hebrews 9:14 vile Yesu kwa hiyo damu aliweza kutusafisha dhamira zetu. Kwa nini wewe unakataa mwenzako asafishwe? Na hiyo damu iko free of charge, hakuna kitu unagharamika. Si wewe ni kuachilia tu na kumsamehe pia wewe usafishike. Usiponiachilia unakufikiria utaingia kweli? Nitakuachilia na wewe uniachilie, dhamira zetu zitakasike ili tuweze kuingia. Bwana Yesu asifiwe. So wacha tusimwage, wacha hii damu ya Yesu isikuwe ya bure vile ilimwagika msalabani. Wacha ikuwe kuna kazi itatenda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hiyo damu ikuwe kuna kazi itatenda. Wacha hiyo damu itende kazi, tusafishike. Bwana Yesu asifiwe. Alimwaga kwa ajili ya kila mmoja, hakubagua. Na kama hakubagua, wewe usibague eti yoshe nani. Na kama hakubagua, wewe usijali, wewe samehea, achilia, ili Mungu naye atakuachilia na atakutakasa. Samehea naye Mungu atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu. Unajua Mungu tu ndiye aonaye moyo. Na wakati hata ninanena hivi, mimi sioni moyo wa mtu yoyote. Lakini ningeomba wapendwa, wacha tukue na mioyo ya kuachilia. Wacha tukue na mioyo misafi. Mioyo ambaye hatutakosa kuingia mbinguni. Kuna furaha gani ambayo tukiingia huko mbinguni township tumejipanga? Hey, wapendwa, si tutakase mioyo zetu. Si tusamehe wenzetu. Si tuwaachilie. Wewe sema tu ni Mungu na wewe na moyo wako. Wacha tu Mungu akuone. Chunguza tu moyo wako. Mungu tu ndiye anaweza kuchunguza. Ruhusu Mungu achunguze moyo wako. Mwambie Mungu, mimi nimechoka na kubebana mizigo.
Ulipokufa Kalvari nilikuwa nimebeba, lakini ulikufa ukaja kunikomboa. Na kama ulinikomboa, beba hii mizigo mimi niendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Achilia wenzako, penda wenzako, samehea wenzako, jali wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tukisoma First John 1, Yohana wa kwanza mlango wa kwanza 7, Yohana wa kwanza 1:7. Neno la Mungu linasema, nitaenda kusoma, lakini tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuruni, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu ya Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Neno linasema tukienenda kwa nuru. Haleluya. Tunamjua Yesu ni nuru. Na unapoenenda kwa nuru, si unaenenda na Yesu? So ukienenda kwa nuru, kama vile neno linasema, tukienenda kwa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zetu. Haleluya. Tukienenda kwa nuru, ambaye nuru ni Yesu Kristo, hiyo damu Yesu alimwaga msalabani itatuosha dhambi zetu. Hatutakuwa na mawaa yoyote, hatutakuwa na uchafu yoyote, kwa sababu Yesu ni nuru na tunaenenda na Yesu ambaye ni nuru. Haleluya. Dhamira zetu zitakuwa safi kwa sababu tumetakasika. Dhamira zetu zitakuwa safi kwa sababu tunaenenda na hii nuru. Utakuwaje na nuru na bado hujajitakasa? So wakati ni sasa uenende katika nuru, utakasike dhamira yako ili uweze kuenenda katika nuru na uweze kusafishwa na hiyo damu ambayo ni ya mwana wake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wakati damu itaosha mahali kuna kama utakubali. Ukikubali inakuosha. Si tumekuja mbele zake ili tuoshe. Tumekuja ili tuoshe, ili tuenende na huyu nuru, tukaweza kuandaliwa vizuri na tukaweze kuhubiri injili tukiwa katika nuru. Ukiwa katika nuru ukinena neno la Mungu, sikio litakusikiza. Lakini ukiwa hujatakasika na uko katika usafi, hauko katika nuru, hakuna sikio litakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua kwamba sisi kama kanisa ni chumvi. Tumefanyika chumvi ambayo iko na ladha. Utakuwaje na ladha nzuri na huna nuru na dhamira yako haijatakasika? Hauwezi. Lakini ndio tufanyike chumvi na tuelekeze wengine katika njia za Mungu. Lazima tukue katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tukae katika nuru ili dhamira zetu zinapotakasika, tunaposimama kwa mtu mwenye hamjui Mungu na unamwambia wachana na dhambi, wachana na hili dhambi, ataweza kukusikia. Ukiwa katika nuru utapata kibali kwa Mungu. Hata unaposimama mahali fulani, matendo yako yanahubiri. Majirani watajua kupitia kwako Mungu, kupitia kwa matendo yako. Wacha tuhubiri injili kupitia kwa matendo yetu. Wacha tukuwe na matendo mazuri. Wacha tusikuwe watu wa kuokoka Jumapili. Tusikuje tukiwa watakatifu katika nyumba, lakini huko hatusikizane na majirani zetu. Huko nje majirani hawatutambui sisi tumeokoka. Unaposimama hivi unasema neno hata mlevi hawezi sema. Unatusi mtu, anauliza huyu anashiriki wapi? Si unaharibia Yesu? Unamharibia Mungu. Lakini wakati maneno yako ni masafi, ni dhamira yako iliyo safi, inatoka vitu vizuri huko ndani. Ikitoka kitu kizuri, unaponena hata na jirani yako, hata unaposimama, hata ukikohoa, utakatifu wako utaonekana. Ama? Si ndio hiyo? Sasa mpaka tubadilike, mpaka tukue nuru. Huko nje tujulikane sisi ni nuru. Tutoe utamu wa ladha ndani ya midomo zetu. Tunaponena, tunene Yaliyo ya matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofikiria hata tufikirie vizuri. Ukipenda mwenzako aone mabaya, hata wewe hayo yatakufuata. Lakini wakati unalia kwa ajili ya huyo mwenzako, wewe uko katika nuru, unatembea na nuru. Wakati unapiga magoti kwa ajili yangu, mimi ni mgonjwa, uko katika nuru, kwa sababu hiyo ndio kazi Yesu alikuja kufanya. Hiyo ndio kazi Yesu alituachia. Alisema ameenda mbinguni kutuandalia makao, na akasema ametutumia msaidizi. Huyo msaidizi anatusaidia nini? Anatusaidia tuombee wenzetu, anatusaidia tuenende katika njia ya uhaki, anatusaidia kujulisha wengine Yesu anarudi, anatusaidia kujulisha wengine Yesu ni Bwana, anatusaidia kujulisha wengine uhaki na utakatifu. Bila hiyo hakuna Mungu. Kama wewe, hata kama uko kwa toba na una utakatifu, you are going nowhere. Hakuna mbingu. No. Hautaingia. Kama una amani na mwenzako, hautaingia. Kwa sababu Hebrews 12:14 inasema tuwe na amani na kila mmoja. Na si lazima ukuwe eti na mtu wa damu yako. Hata mwenye uko nje, mwenye uchui huko, kuwa na amani na yeye ili ukaweze kutangaza Injili, ili ukaweze kumjulisha Yesu anarudi. Utanijulishaje Yesu anarudi na ulinitusi jana? Nitasikia? Siwezi kusikia. Hakuna, utasikia. Lakini kama utajitenga na hiyo uovu, ujitakase dhamira yako, chenye kinatoka ndani yako kiwe ni kitakatifu, uwe chumvi. Hata mtoto mdogo atakusikia, hata kama ni kiwete atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Wapendwa, wacha tuchunge hizi dhamira. Bila kuzichunga hakuna mbinguni. Bila kuchunga mtu wako wa ndani, no mbingu hakuna. So wacha tujichunge sana, tuwe watu pia wa kuvumilia. Ati nikikukanyanga tu kidogo hivi umeruka. Hapana, vumilia. Vumilia Bwana. Wacha kuwa mtu wa kulia kila mara. Ita Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kukukanyaga lakini sikuona. Lakini Yesu atasababisha hata niende niombe kwa ajili yako na umenikosea, umekataa kunisamehea au umesema sikupendi. Si wewe ndio utabaki na lawama. Tujitenge na hizo lawama zote, hiyo uchafu yote tujitenge na ili tuweze kuingia mbinguni. Tulipokuja mahali hapa, wapendwa, tuliacha shughuli mingi. Tuliachana na vitu huko mchafu. Tuliachana na kila kitu ili tuingie. Na tukikuwa hapa tukose kuingia, hata sijui tutaambia majirani zetu aje. Hey, hata sijui tutawaambia nini. Ukue hapa na ukose kuingia. Oh, sijui. Kando na hiyo, umevaa manguo mrefu. Una watu singi wakipita kwa barabara eti wamevaa miniskirt. Unasema watoto wa fulani eti ni washerati, ati ni walevi. Na ukose kuingia, wewe ndio utakuwa mlevi zaidi. Utaona shida. Utalazimishwa kukunywa hiyo pombe ukibaki. So hautasamehewa. So wapendwa, wacha tujichunge sana. Tuenende katika njia za Mungu. Tuwe watu wa kusamehea, tuwe watu wa kuachilia, tuwe watu wa kumpenda Mungu. Kwa sababu tusipompenda Mungu hakuna wakati tutaruhusu dhamira yetu itakasike.